Katika mwanga hafifu wa vita baridi, hisia za hofu na mashaka ziliigubika Marekani na Cuba. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili ulikuwa mbaya sana baada ya Fidel Castro kuingia madarakani mwaka 1959 na kugeuza taifa la Cuba kuwa kambi ya kikomunist, mshirika wa karibu wa Umoja wa Kisoviet. Ikulu ya Marekani ilikuwa ikipambana na hofu ya uwezekano wa Cuba kutumiwa kama kituo cha kisasa cha kijeshi cha Soviet, ikielekea kuwashambulia au kuingilia mambo ya Marekani na washirika wake katika eneo la Caribbean. Katika mazingira haya ya mashaka na mipango ya siri, Operation Northwoods ilichipuka kama wazo la kushangaza. Mnamo mwaka 1962 viongozi wa Pentagon na CIA waliandaa mpango wao wa kipekee zaidi. Mpango huo ulilenga kufanya mashambulizi ya uongo dhidi ya ardhi ya Marekani ili kutoa sababu ya kijeshi ya kuivamia Cuba. Lengo lilikuwa moja, kuunda tukio la kutisha lililonekana kama shambulizi la kihaini kutoka kwa Cuba, ambalo lingechochea hasira na kuungwa mkono kwa vita dhidi ya utawala wa Castro. Operation Northwoods ilikuwa na mpango wa kusisimua wenye maelezo ya kina na hatua maalumu za kutekeleza mashambulizi bandia. Mpango huo ulipendekeza mashambulizi kadhaa ya aina mbalimbali, ikiwemo kutega mabomu kwenye miji ya Marekani, kuteka nyara ndege za abiria na kuunda taarifa za uongo kuhusu kuharibiwa kwa meli za kijeshi za Marekani kwenye ghuba ya Mexico. Mojawapo ya mawazo yaliyojadiliwa yalihusu kutengeneza mazingira ya shambulizi la kijeshi kwenye kambi ya wanajeshi wa Marekani. Wapendekezaji wa mpango huo walikusudia mashambulizi haya bandia yatafanyika kwa uangalifu mkubwa ili yasionekane kuwa ni njama ya ndani, bali kama mashambulizi ya kweli kutoka kwa maajenti wa Castro. Moja ya mpango hatari zaidi ilikuwa ni kutengeneza ajali bandia ya ndege, ambapo ndege moja ya abiria ingepewa njia maalumu na kisha kutolewa tangazo kwamba imeangushwa na ndege za kijeshi za Cuba. Lengo lilikuwa ni kuwaonesha Wamarekani mashambulizi ya uongo yaliyofanywa na taifa la kigeni kwa kutumia ushahidi wa bandia ulioandaliwa kwa usahihi wa hali ya juu. Ikulu ya Marekani ilikuwa ikitafuta uungwaji mkono wa ndani na wa kimataifa ili kuivamia Cuba na kumwondoa madarakani Fidel Castro kwa kutumia Operation Northwoods. Viongozi wa Pentagon na CIA walikuwa na matumaini kwamba tukio kubwa la kuogofya lingewachochea Marekani, bunge na nchi za kibepari kuunga mkono vita dhidi ya Cuba. Hisia za uzalendo na hasira dhidi ya shambulizi la uongo zingewafanya Wamarekani kuona kuwa hatua za kijeshi dhidi ya Cuba ni haki halali na ni hatua muhimu kwa usalama wa taifa lao. Licha ya mipango mikali na maandalizi ya kina, hatima ya Operation Northwoods ilipata pigo kubwa pale ambapo ilipowasilishwa kwa Rais John F. Kennedy kwa idhini ya mwisho. Rais John Kennedy aliyekuwa na mtazamo wa tahadhari kuhusu vita na aliyeona hatari kubwa ya kugushi tukio la kuanzisha vita, alikataa mpango huo kwa nguvu zote. Aliona kuwa mpango huu hauendani na maadili ya Marekani na ulitisha kusababisha vita visivyokuwa na msingi wowote. Kennedy alifahamu kuwa kama nchi ingefanya mashambulizi ya uongo kwa raia wake, hiyo ingeharibu kabisa uaminifu na maadili ya kitaifa. Hatua ya Kennedy ya kukataa Operation Northwoods ilikuwa muhimu katika kupunguza msukumo wa kijeshi dhidi ya Cuba. Ingawa msukumo wa kisiasa wa kuondoa utawala wa Castro uliendelea kuwepo. Mwisho, Operation Northwoods, japokuwa haikutekelezwa, imeendelea kuwa moja ya mikakati hatari iliyowahi kuandaliwa katika historia ya CIA na jeshi la Marekani. Ilifichua ukubwa wa mipango ya giza ilikuwa ikichochewa na hofu ya ushawishi wa kikomunisti na nia ya kutokomeza kwa gharama yoyote. Katika miaka iliyofuata, nyaraka za Operation Northwoods zilipatikana na kutolewa kwa umma na kufichua hadithi ya ajabu na ya kuogofya. Mpango huu umekuwa kisa cha mafunzo kwa wataalamu wa siasa, maadili ya kijeshi na ujasusi kote duniani, ukiwaonya dhidi ya kutumia udanganyifu wa aina yoyote kama sababu za kivita. Operation Northwoods inaukumbusha ulimwengu juu ya hatari za kuruhusu tamaa za kivita kushinda maadili ya kisheria na kiutu, ikibaki kuwa fundisho na tahadhari kubwa dhidi ya misimamo ya kupindukia wakati wa migogoro ya kimataifa. Mimi naitwa Ananias Edgar.